Mbali na hayo ni kwamba mji wa Nyeri husemekana kuwa ganjo giza linapoingia, kwani biashara nyingi hufungwa kufikia saa 3 usiku. Hata hivyo, wakazi wanapofunga safari na kwenda kupumzika, utawala wa mji huo ni wa viumbe tofauti. Kundi la kondoo. Kondoo hao huingia mjini saa 1 jioni kutafuta majani bila mchungaji. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges ana taarifa kamili.
Ni saa 1 jioni mjini Nyeri. Ni siku nyingine ambayo wakazi wa mji huu wanajitayarisha kufunga biashara zao, huku wengi wakiwa katika pilkapilka za kumaliza shughuli mjini. Taswira ni tofauti katika upande mwingine wa mji. Kundi la kondoo linawasili mjini, huku wakitembea kwa makundi tofauti. Wanaonekana kuwa na ustadi mkubwa wa kuvuka barabara ya mji huu, huku wakila majani kando kando ya barabara.
Hakuna mtu aweza kuimba, hakuna mtu aweza hata kugongwa ni gari ni ngumu. Hata kuna wakati mwingine zinazalia hapa kwa kishaka. Kipigia honi yenyewe hiyo inakuanga discipline kiasi ati inaona bike badala ati yumba yumba kwa barabara inasimama, unaipenya tu pole pole, alafu ikiona ati mataa unaona mbuzi inaenda kando hivi. So hizi kondoo zinakuanga huku, alafu hata venye zimenona zinajichunga, na masaa inaingiaga kutoka kitu 6 hivi jioni.
Ifikapo mwendo wa saa 1:15, kondoo hao huwa wamewasili katikati mwa mji wa Nyeri, kwani ngome yao kuu ya malisho huwa maeneo ya sokoni. Wakazi wanasema kuwa kondoo hao husaidia katika kudumisha usafi wa mji huo.
Hakuna kitu zinaharibu. After watu kufanya biashara, kuna maganda ya mandizi, avocado nini zinakuja zinaokota hiyo takataka. Zinasafisha mtaani na story nyingine. Hata tunafurahia hizo mbuzi ziendelee. Ni kanjo ingine hiyo ya kufagia. Yeah.
Kondoo hawa huendelea kuzunguka katika mitaa ya mji huu wakitafuta malisho, huku taa hii ikiwa na manufaa sana kwao. Na kunapokucha, kondoo huondoka mmoja baada ya mwingine. Ni uhusiano wa aina yake uliopo kati ya kondoo hawa na mitaa hii ya mji wa Nyeri, uhusiano unaozidi kuimarika kila giza linapoingia. Na jua linapochomoza, kondoo hao huondoka na kuwapa wakazi wa mji huu fursa nyingine ya kujitafutia riziki. Melita Ole Tenges, NTV, katika mji wa Nyeri.